Wanasaikolojia wanasema kwamba mwanadamu anapozaliwa anakuwa na asilimia 20 za uwezo binafsi. Lakini asilimia 30 anarithi kutoka kwa wazazi wake, asilimia 50 anajifunza kutokana na mazingira huyo mtu aliyokulia. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kwa asilimia 20 unazaliwa nazo, zile ni unique abilities, yani ni uwezo wa mtu binafsi, lakini asilimia 30 una acquire from your parents, unarithi kutoka kwa wazazi, lakini asilimia 50 unarithi kutoka kwenye mazingira. Sasa unaweza ukaona kwamba asilimia kubwa ipo kwenye mazingira. Kwa hiyo tabia ya mwanadamu huwa inakuwa affected, inaafektiwa kutokana na mazingira anayoishi kwa asilimia kubwa. Ndio maana unaweza ukawakuta watu wengi wameathirika kisaikolojia kutokana na mambo ambayo walikutana nayo baada ya kuzaliwa kwenye jamii ambayo wanayo. Kwa mfano, utakuta kuna wanawake ambao baada ya kubakwa wakiwa watoto, yule mwanamke anajikuta anachukia maisha, anakata tamaa ya kuendelea mbele. Wakati mwingine unaweza ukamkuta huyu mtu anakata tamaa ya kuolewa kabisa. Lakini wako watoto ambao wazazi wao wamekuwa wakiwalea kwenye malezi yasiyokuwa bora, labda mzazi anampiga sana mtoto wake, huyu mtoto unakuta anakuwa affected psychologically kwa sababu mazingira aliyokulia yana affect uamini ufahamu wa mtu yoyote kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuelewa mazingira ambayo unakaa, unaishi yanaweza yakawa yamekuaffect kwa namna gani. Ni kitu muhimu sana cha kuelewa. Sasa tabia ni kitu cha msingi ambacho mwanadamu anapaswa kuwa na nafasi ya kujitathmini. Kila mtu anapaswa kuwa na nafasi ya kujitathmini tabia yake ikoje. Je, tabia yangu imekuwa affected na mazingira au imekuwa affected kwa sababu nimeacquire from parents? Chunguza, naamini ni vizuri kuchunguza tabia yako, itakusaidia sana. Sasa swala kujiuliza ni kwamba itakiwa ujiulize hili swali, itakusaidia sana kwamba endapo dunia nzima ingekuwa na tabia kama za kwako, unahisi dunia ingekuwa ni ulimwengu wa namna gani? Yaani kama kila mtu angekuwa na tabia ambazo wewe unazo, je, unadhani dunia nzima ingekuwa ni safe place au ingekuwa ni sehemu yenye changamoto? Chunguza na jaribu kuangalia, kuanalyze hichi kitu kwamba je, itakuwaje kama watu wangekuwa na tabia kama za kwako? Ukigundua kwamba kama watu wangekuwa na tabia kama za kwako, dunia ingekuwa ni sehemu hatarishi sana. Basi badilisha tabia zako, angalia namna ya kubadilisha tabia zako. Sasa je, ni namna gani unaweza ukafanya uchunguzi kutaka kujua tabia zako? Ufanye nini ili ujue tabia zako ni nzuri au mbaya? Jaribu kukaa karibu na watu wako ambao wanakuzunguka, yani wale watu wote wa karibu, kaa nao karibu, kisha waulize haya maswali mawili. Swali la kwanza waulize, ni tabia gani ambazo ninazo ambazo hazikufurahishi, sawa, na ninapaswa kuziacha? Waulize watu walio karibu na wewe kwamba ni tabia gani nilizonazo ambazo hazikufurahishi na ninapaswa kuziacha. Usikie comment ambazo watu wako wa karibu watakupa. Lakini swali la pili, uliza kwamba tabia gani ninatakiwa kujifunza ili niwe nazo? Ninapaswa kujifunza tabia zipi ili niwe nazo? Waulize watu ambao karibu na wewe, watakupa majibu, na baada ya hapo anza kufanyia kazi hicho kitu. Sasa kitu cha kunoti ni kwamba kuelewa jambo hakutoshi kubadili tabia ya mtu. Ni lazima zifanyike jitihada za kugeuza mitizamo ili kuweza kubadili tabia ya mtu. Kuelewa jambo peke yake hakutoshi kubadili tabia ya mtu. Lazima zifanyike jitihada mbalimbali za kubadilisha mitizamo, za kubadilisha namna unavyowaza na kufikiri, kwa sababu watu wengi wanajikuta wana tabia za ajabu ajabu kwa sababu kuna vitu wameshaanza kuvifikiria kwenye akili zao. Lakini kitu kingine ni kwamba maturity is not measured by one's learning but one's lifestyle. Maturity is not measured by one learning but by one's lifestyle. Kwamba kukua kwa mtu hakuonekani au hakupimwi kutokana na vile vitu ambavyo huyu mtu amevijifunza au anavijua. Lakini lifestyle ya mtu, namna mtu anavyoishi, ndivyo tunavyojua kwamba huyu mtu amekuwa mature au not. Asante kwa kunisikiliza. Tukutane pale tunapokutana Na kutakia wakati mwema. Asante sana.